E bwana, jana tumeona nusu fainali mbili. JKT wamekipiga, wamemtia mtu chuma 7. Lakini 1-1 sare ya Yanga Princess dhidi ya Simba Queens, lakini kwenye matuta 4-3 Yanga kaenda zake fainali. Uwanja ulijaa sana. Hivi soka la wanawake limekuwa ama tu jana watu walifuata jezi za Simba na Yanga?
Naona linazidi kukua na linakuwa kupitia Simba na Yanga, kwa sababu unaona hata Simba msimu uliopita, misimu iliyopita hiyo wanafanya vizuri Simba wanawake. Afu ukiangalia hizi hamasa za hizi timu kubwa mbili zinazo zinachangia watu kwenda kuangalia, na unaona hata Yanga naye jana ameleta ushindani japo wanafunguaga mara nyingi. Jana ametangulia goli moja likarudishwa ikawa 2-2, matokeo yake wakaenda kwenye penati Yanga akashinda. Kwa hiyo naona ni mchezo mzuri na watu wanazidi kupata hamasa, wanaenda kuangalia. Mimi naona ni mchezo mzuri.
Kwa watu waanza kupenda soka la wanawake sasa hivi.
Ndio, naona ndio.
Wanataka kulifuatilia. Da, e bwana sawa. E bwana, hii ligi ya wanawake imekuwa ama jana watu walifuata jezi tu kwa sababu jana ilikuwa inacheza Yanga na Simba?
Ligi ya wanawake imekuwa, ligi ya wanawake imebadilika, imekuwa bora zaidi na kila mwaka inazidi kuimarika. Uwepo wa Simba na Yanga na uwepo wa nyota wengi wa kigeni umeiboresha ligi hii na kuwa bora zaidi. Lakini nilichokiona jana, naweza nikasema pia kama ingelikuwa kama ni timu za wanaume, kwa kile kilichoonekana kwamba baadhi ya wachezaji vibali vyao vilichelewa, sidhani kama pangekuwa na amani, kwa sababu haiwezekani ndani ya dakika 15 unasema sijui ni mtandao, sijui ni kitu gani, kwamba sasa wachezaji wanaweza wakaruhusiwa kucheza. Nafikiri kama wale wachezaji wangeingia tokea mapema, Yanga bado angeendelea kufungwa tu, angeendelea kufungwa. Lakini ninavyoona pia kwenye ligi kuna alama pale za Simba kwa Yanga, kwa sababu Yanga ndo wale wale wote wamekamilika. Bora Simba kuna baadhi ya wachezaji hatukuwaona. Kwa mujibu wa kochi anasema ni watano wameingia, lakini waliokuwa wengine bado hawajatumika. Kwa hiyo Yanga wamemaliza, Simba bado wana kitu.
Da, bwana sawa, nikushukuru.
Haya.
E bwana Dokta, soka la wanawake limekuwa ama ndio hivyo? Jana watu wamepata amshamsha jana Simba, logo ile ya Simba na jezi ya Yanga, basi twende tukaangalie mechi.
Soka la wanawake kwa wastani limekuwa na litaendelea kukua. Soka la wanawake limekuwa na litaendelea kukua, ila mimi kusisitiza kwangu, yani ile mechi ya jana kama vile kuna viashiria tumehujumiwa sisi Simba. Umeona wachezaji watano wazima wanaambiwa si kwenye mfumo, kwenye system sijui bado sijui nini. Baada ya kuingia kwa lile goli mfumo umekubali. Umeona, ina maana sasa pale tumeona kabisa kwamba sisi pale kuna viashiria vya tumehujumiwa jana. Umeona, lakini wale sisi hawana uwezo wa kutufunga. Wale tulikuwa nacho, yani wale kama vile chapati ya kwenye sherehe, unageuza huku unageuza, unatakiwa ule kuliko ungua au kuliko kwa ambao hakujaungua. Wale tulikuwa tunachukua. Sema ndio hivyo, tumehujumiwa, wametufunga kagoli kao kamoja, tukasawazisha, tukawaeleza sisi ukubwa wetu, tukasawazisha kwenye penalty. Penalty waga siku zote bwana Sibu hazina mwenyewe. Mtu yote atakayechaka karata zake vizuri anashinda. Kwa hiyo jana ametutoa kwenye penalty, lakini sisi tutapambana nao kwenye ligi. Wala na pointi 6 zetu waziweke kabisa TFF pale kwenye magazeti waziandike kabisa pointi 6 zetu pale, tuandikie pale.
Ila sana soka limekuwa.
Soka limekuwa ndio hivyo, lakini sasa nao TFF wanakuwa sasa tena kuna ujanja ujanja fulani. Umeona hata jana ule mwamuzi, yani kawabeba Yanga ale Yanga Princess kawabeba Azam kabisa, mchezaji wa Simba Queens kaza kudondosha ndani ya penalty box na wachezaji wawili. Refa anasema oh, sijui sio penalty. Sasa mambo huku anatuonea kwa wanaume, kule kwa wanawake nako anatuonea, eh? Sasa jamani inakuwaje kwaje bwana Nasibu? Kwa hiyo tuwaombe TFF jamani waoboreshe soka linakuwa waamuzi nao wajipambazue, sio kila siku makosa ya kibinadamu. Haya makosa sugu ya waamuzi sasa hivi sio ya kibinadamu.
Bwana sawa, soka la wanawake limekuwa. Unaungana nao?
Soka limekuwa, soka la wanawake limekuwa katika asilimia kubwa sana, kwa sababu tulipo sipo tulipotoka, unaona. Kwa hiyo tunazidi kwenda mbele, kwa sababu tulikopo hatujulikani katika Afrika katika soka la wanawake, lakini tunashukuru timu yetu ya Simba na wadhamini wake wameidhamini vizuri timu yetu ya Simba wanawake, imefanya mabadiliko makubwa katika Afrika. Kwa maana leo hii Afrika ukizungumzia soka la wanawake Tanzania watakwambia kuna timu ya Simba. Sidhani kama hao wengine wanajulikana, kwa sababu Simba wamefika sehemu nzuri na wameleta ushindani mkubwa katika klabu bingwa Afrika, katika soka la wanawake pia, sio wanaume, wanawake pia wametikisa sana katika Afrika. Kwa hiyo mpira wetu umekuwa katika asilimia kubwa. Haya mengine ndugu yangu Dr. silalamike sana, kwa sababu Simba angeachwa, yani wangeendelea kufungwa Yanga kila siku. Sasa unakuwa upinzani hakuna. Yaani kila siku utasikia kuna mbio za kukimbia, anaoshinda nani kipindi hicho Filbert Bayi.
Yaani wewe uulize unaambiwa tu Free Bet Buy kashinda. Sijui nani kashinda. Kwa hiyo sasa tutoke huko. Kwa hiyo TFF nao wana akili yao sometime wanatumia uzalendo kwa sababu wale watasusa kwenda uwanjani. Utaona kwamba wanacheza Simba wanawake na Yanga wanawake. Bingwa hapo ni Simba. Kwa hiyo watu watakopa hawaendi. Kwa hiyo lazima wa balance mambo ili akae sawa. Ila kwenye ligi kama alivyosema ndugu yangu Dokta, sisi tuna pointi zetu 6 lazima tuchukue kila mwaka pale. Ule ni mwembe wetu wa uani. Kwa hiyo ukisikia umelala, kuna embe limedondoka, uweze kutoka nje na taulo. Asubuhi una mswaki wako na jagi lako la maji, unaenda unaokota maembe yako. Kwa hiyo Yanga sisi hawatutishi. Wana pointi zetu 6 zipo pale.
Asante, kushukuru.
Asante sana.
Bwana sawa, washikaji zangu asubuhi kwenye kile ambacho umekitazama kwenye round table kuhusiana na soka la wanawake. Bwana mimi kutokea zangu Ubungo, Mr. Reporter Nasibu Mkomwa, hii ni 92.1 Crown FM. Hapa ni nyumbani.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.